Zungumza naye leo hapa kabisa mapema. Eh bwana, inakuwaje?
Fresh mjomba.
Ujasiri gani umekufanya ufike maeneo haya?
Mimi hawa ndugu zangu ni watani, hamna vita hamna nini.
Hamna vita, hamna nini.
Lazima nije.
Lazima uje. Lakini sasa swala la jezi ukasema nakwenda na navaa na jezi kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo umeona
Mimi ni mwana Simba, siwezi kukwepa timu yangu.
Mpira sio vita.
Mpira sio vita, mpira ni utani.
Ingia chukua supu yako baba, ingia chukua supu yako, ingia chukua supu yako. Bwana ni shabiki wa Simba Sports Club ambaye anachukua supu yake lukuku kabisa. Bwana Salim wa Simba anafanya majaribu yake mazito kabisa asubuhi ya leo na mapema hii, kama unavyomuona yule bwana Salim ni shabiki wa Simba Sports Club. Leo hapa pamekucha, leo pamechangamka, leo pamekuwa pamoto sana sana. Bwana hatari sana. Hawa ni wana Young Africa maeneo haya mapema kabisa. You already know. Kana kamwe umtenge. Bwana huyu mwanetu vipi?
Fresh.
Umefurahi eh?
Nimefurahi.
Kupata supu.
Nimepata supu.
Chapati hapa, chukua chapati hapa.
Kwa watani wangu nimefurahi.
Chapati yako hapo, chapati yako hapo.
Nimefurahi sana.
Nimefurahi sana.
Tuko pamoja.
Swala kama hili nyinyi kufanya wana Simba.
Mpira sio vita, mpira ni utani.
Mshawahi kulifanya swala kama hili?
Eh?
Swala kama hili mshawahi kulifanya?
Sisi hatujawahi.
Hamjawahi kulifanya. Kwa nini hamjawahi kulifanya?
Tunakuwa tulifanya kwa sababu tunaiga kutoka kwa ndugu zetu.
Au sio?
Nyie mmefanya kitu fulani ambacho ni kizuri na sisi tunawaiga tunakifanya kama mlivyofanya wenzetu watani wetu.
Kwa hiyo unawaambiaje wana Simba sasa hivi wafanye kama Yanga wanavyofanya?
Ndio.
Waige kutoka kwa Yanga.
Tunaiga vitu vizuri. Yanga amefanya kitu kizuri na sisi lazima tuige kitu kizuri.
Eh bwana, twende ukatafuta siti ya kukaa, wana Yanga wakukaribishe wana Yanga, twende ukapata sehemu ya kukaa, ukae ule supu yako.
Asante sana.
Bwana, ni furaha kubwa sana kutoka kwa wana Young Africa, wananchi, ambapo leo mapema hii wanapata supu yao kubwa kabisa, supu lukuki wanaitafuna kama ifuatavyo hapa hii sasa hivi this time around wana Young Africa wanapata supu yao lukuki kabisa mapema kabisa. Vitu kama hivi vinafanyika na Yanga wanasema, na wanasema pia wanasema kuwa wanaiga kutoka kwa Yanga vitu vizuri tu, na hii sasa hivi wamefanya vitu vizuri wana Young Africa, na vitu kama hivi vinaigwa, vitu vizuri vinatakiwa viigwe siku zote, siku lukuki kabisa. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutoka Mashwishwi TV. Sasa hivi tunafanya jambo letu moja kubwa sana. Young Africa wanapata supu mapema hii ya leo. Supu inapatikana. Mamangu yule kule anacheza amapiano, anacheza amapiano kubwa kabisa, amapiano lukuki, amapiano linachezwa na mtu yoyote. Eh bwana, kupatwa na amapiano. Eh bwana, noma kabisa. Mama, habari yako?
Mama.
Eh bwana, furaha hii imetoka wapi jamani?
Furaha hii imetoka Jangwani.
Shoga yangu jamani.
Imetoka Jangwani.
Imetoka Jangwani. Na hamwezi tena kuwa kama kipindi kile si bakuli na pita pita.
Hakuna Viongozi wetu wako makini.
Hii ndio imetoka. Wako makini.
Wako makini vizuri.
Supu imetafunwa.
Hapana, yako vizuri.
Nilimuuliza mtu wa Simba mmoja kwa nini 2012 mlipofunga Yanga 5-0 hamjafanya kama hivi, akasema sisi sasa hivi tunaiga mambo mazuri kutoka kwa Yanga. Yanga wanafanya mambo mazuri. Unazungumziaje?
Yaani nashukuru viongozi wetu wako wana uwaredi mzuri tu. Yaani tunawashukuru sana. Wako makini.
Wanawapa furaha.
Wanatupa furaha.
Wachezaji wako vizuri.
Wako vizuri, benchi la ufundi vizuri, wako vizuri.
Eh bwana. Hatari sana. Na hii ndio aliyokufanya wewe leo ucheze mapiano.
Sana.
Eh bwana, amapiano linachezwa.
Linachezwa kama kawaida.
Tuendelee kucheza mapiano. Eh bwana, noma sana. Mama yangu anacheza mapiano kuashiria kuwa Yanga inawapa raha. Yanga ni raha tupu. Hakuna shida, hakuna tabu hiyo ambapo wenzao wanapata tabu, wenyewe wanasema tabu lele. Unaona, Yanga Afrika inapata raha, inakula supu asubuhi ya leo mapema, asubuhi sana inapiga supu yao mapema kabisa, au sio bwana? Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutoka Mashwishwi TV, ambapo tunaletea update zote za wana Young Africa wakiwa wanapata supu yao mapema kabisa, lukuki kabisa, noma kabisa bwana, hatari sana. Wanakula supu, wanacheza mapiano. Hao ndio wananchi, ukisikia wananchi ndio hao, wananchi wa Jangwani, wananchi wanafanya jambo lao kubwa kabisa, lukuki kabisa, watoto kwa wakubwa wanapata supu yao mapema kabisa, mapema ya leo, noma kabisa. Hii ni amapiano, hili ni amapiano la wananchi, amapiano.
Noma kabisa, noma kabisa, noma kabisa, noma kabisa. Hii ni Da Young Africa, furaha hii. Hii haya mambo ni ya furaha haya. Ukiona mambo kama haya ndio mambo ya furaha haya. Ni noma kabisa. Haya ni mambo ya furaha, furaha. Hii ni raha. Eh bwana, huyo ni Ali Kamwe. Ali Kamwe anafanya jambo lake. Ali Kamwe anafanya jambo lake kubwa kabisa. Noma kabisa, hatari. Ni semaji la Young Africa, ni mwanahabari, afisa habari wa Young Africa Ali Kamwe ndo unaona kama unavyoona anawapiga picha wananchi wenzie na mambo kama hapo yanafanyika. Ali Kamwe bwana,